Niliwaambia hivi, mwaka jana ilikuwa shida, lakini nimeziona mwaka jana nini baraka, na tukaenda kufanya mkutano mzuri tena mkubwa. Waliokuwa wanaona waliona kabisa kabisa. Watu waliokuwa wanakuja wanamwaga masoda pale, sadaka zingine wakaanza kutoa, hatuelewi zinatoka tokaneje, mara itokee hii, mara itokee. Ilikuwa hamna mpangilio, si ndio? Nikasema kwa sababu tumefanya ile kazi, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka isiyo ya kawaida. Napenda kusema hivi, mtu atakayegombana na baraka ambazo Mungu ameliandalia kanisa mara hapa, atakayegombana nazo mtakuja kuniambia. Hivi ndio tumeanza kuonja baraka. Hivi mnaoneje hii baraka? Eh? Mambo mengine unaweza ukayaona ni mambo ya kawaida, lakini mimi nasema hivi, jitahidi kwamba hizi baraka hazikupiti. Mtu atakayegombana nazo, natamka tena, atakazogombana na vile Mungu anavyotaka kuvimwaga, vile ambavyo amewakusudia watoto wake kwamba wabarikiwe, I say, mtakuja kuniambia, mtakiri tu ninyi wenyewe, mtasema baba, kweli Mungu akiamua kutenda jambo hazuiliki. Ukienda kumzuia anakushughulikia, si ndio? We kama hutaki kubarikiwa, waachie wana wa Mungu wapokee baraka. Acha. Na alikuja mtumishi wa Mungu hapa alisema hivi, mtu atakayetoa siri za kanisa hili ambazo Mungu anafanya ni mimi. Si alikuja mtu nabii kutoka sehemu akasema mtaona. Sasa mimi hiyo ndio natizamia. Waliotamka nini? Manabii waliotoka tena mbali. Wewe naomba wewe tega tu kana kwamba Mungu naomba na mimi usinipite Mwokozi nibarikiwe. Umenielewa? Leo tumeona kabisa kanisa jinsi Mungu alivyolikusudia kulibariki. Nilipoona baraka asubuhi ndio maana nimesema wakina dogo kimbia haraka sana mje. Tusichukue baraka peke yetu. Lazima wana wa Mungu wote tuchukue baraka. Amina. Oh, niseme Mungu awabariki sana kwa kazi njema, na watumishi wa Mungu ambayo mmetujia kutumiminia baraka kwenu, nanyi zinyeshe kama mvua za masika. Maana Biblia inasema wale wakubarikiwa nitawabariki. Siku ile nilisema hivi, mtu atakayetoa laana kwa wana wa Mungu, Mungu atafanya nini? Mungu atamlani, sio mimi, sio wewe. Mungu atamlani. Nikaambia usidiriki uhangaika na mtumishi wa Mungu wa aina yoyote kutoa laana. Mungu atakushughulikia. Kwa naomba sana, hebu tuendelee tuone Mungu milango itafunguka ya jinsi gani. Amina. Tuendelee. We ukiendelea rudi tu unamlilia Mungu uone Mungu atafanya nini. Asubuhi nimesema hivi. Nimesema kitu cha muhimu ndani ya moyo wako ni kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako, na lazima uitambue kazi ambayo ameiweka ndani yako. Nimesema hakuna kitu kingine cha kulinda zaidi ya kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hiyo linda sana. Umenielewa hapo? Itakufanya ubarikiwe, itakufanya ikupeleke na ufike kwenye ufalme wa Mungu. Umenielewa? Nimesema, niliwaambia mapema nikaambia mtu anayegombana na wewe usihangaike naye. Huyo ndio funguo yako. Atafungua mbingu, zitaendelea kumwegea baraka na mbingu zitaendelea kuachilia vitu ambavyo Mungu amekusudia. Kwa sababu hao adui, Mungu anasema wapendeni adui zenu, msiwalani, wabariki. Nikasema usipoteze funguo. Huyu anayekushambulia ndio funguo yako, usije ukampoteza. Wewe sema maandiko yako wapi? Nikasema sikiliza, Stefano alikuwa anapangiwa maneno ya uongo, wakaamua kumpiga mawe, wakaamua kumshambulia.
Lakini Biblia yangu inasema mbingu zikafanyeje? Zikafunguka. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamshambulia ilikuwa ni funguo ya kufungulia mbingu. Kwa hiyo sasa hivi usiwachukie. Kikubwa linda, kama alivyosema, nimepigana vita vilivyo vizuri, nimelinda nini? Imani. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Tumeelewana? Hata kama vile Mungu ameviweka ndani yako, asiwepe mtu wa kwamba akushawishi, au hata kama anasema Roho amesema kama 1 2 3, mwambie nalinda kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Mungu sio kigeugeu. Oh, haleluya. Mungu sio kigeugeu. Nikasema mkumbuke nabii mzee. Nabii akaambia usikale wala usikapite njia ile. Nabii mzee akaambia Bwana, na mimi ni nabii, rudi ukale. Akarudi. Aliporudi, alipokaa akakiuka vile Mungu alivyomwambia. Alimwambia na mimi ni nabii. Yule nabii mzee akasema na mimi ni nabii. Akarudi, akaenda kukaa, amekaa na kula vile Mungu alivyomkataza. Nabii mzee huyo huyo aliingiliwa, roho ikashuka juu yake, akasema ulifikiri Mungu ni kigeugeu, utafika na safari yako itakuwa ni mbaya. Akafa. Umenielewa? Kwa hiyo Mungu hata kama roho aseme namna gani, hebu zingatia. Fungua Matendo 21 mstari wa 9 mpaka 14. Nataka ulinde. Nimesema nitaongelea habari, lakini nimeona niongelee kwanza hili. Nikizungumza huwa napenda kusoma andiko. Nimesema asubuhi, nimesema usiwe ni mtu uliyekufa, lazima ufufuliwe. Mungu wangu sio Mungu wa waliokufa. Mungu anaongea na walio hai. Hebu soma hiyo. Nimesema 21 9 mpaka 14.
Matendo 21 9 mpaka 14.
Okay.
Biblia inasema mtu huyu alikuwa na binti wanne,
Inasemaje? Mtu huyu alikuwa na nini?
na binti wanne
Alikuwa na binti wanne.
mabikira
Au mabinti hawakuwa wachafu, walikuwa wamejitakasa, wamejilinda, walikuwa mabikira, walikuwa wakitabiri, hawajagusa mwanaume. Wadogo zake na Mariamu aliyemzaa Yesu. Wakiwa katika mazingira wanakaa siku nyingi, akajitokeza nabii mmoja anaitwa Agabo kutoka Uyahudi. Alipowafikia akautoa ule mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na nini na mikono, akasema Roho Mtakatifu asema hivi.
na mikono,
Kwa pamoja watumishi, akasema Roho Mtakatifu anafanyaje?
asema hivi,
Asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu ndivyo watakavyofanya nini? Watamtia katika mikono ya
watu wa mataifa.
watu wa mataifa, watu wasiomjua Mungu. Wanaokwenda kumpeleka huko, wanaomfunga ni watu gani? Wayahudi, ambao Wayahudi hawamfahamu Mungu. Kwa hiyo watakao kushambulia wakati mwingine ambao watakupeleka ni wale wanaokutambua, wanaokujua na huduma yako. Unanielewa?
Amina, amina,
Ndio mashambulizi hayaanzi kwa wa mataifa, yanaanza kwa watu wa ndani wanaokujua, wanaijua huduma yako. Asubuhi nimesema wanaua mpaka vipawa, mpaka huduma. Sasa sikiliza. Oh, glory, glory to God.
amen, amina.
Amen. Hebu twende.
Basi tuliposikia haya,
Akasema basi waliposikia hayo,
sisi na watu wa mahali pale
watu waliokuwepo mara pale, kama hapa watu wa kanisa waliposikia kana kwamba watu wanakwenda, Roho Mtakatifu amesema wanakwenda kumuua watu kwa huruma. Hebu sikiliza, walisemaje?
tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu.
Wakamsihi asiende wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu.
Ndipo Paulo alipojibu,
Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini
mnafanya nini kulia na kunivunja moyo?
kulia na kunivunja moyo?
Kwa maana mimi licha ya kufungwa
Kwa maana mimi licha ya kufungwa.
ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu.
Oh, glory to God, hallelujah.
Amen.
Anasema niko tayari hata kuuawa kwa ajili ya jina la Bwana. Umeona? Eh?
Alipokataa shauri letu,
Awali alipokataa lile shauri,
tukanyamaza tukisema,
wakanyamaza wakasema,
mapenzi ya Bwana na yatendeke.
oh, glory to God, hallelujah. Lengo langu, linda kile ambacho Mungu amekiweka, uwe tayari hata kufa, uwe mwaminifu mpaka kufa.
Na nimesema kama kitu hakifanyi kazi ndani yako, huwezi kufanikisha kazi ya Mungu. Lazima neema ya Mungu au Roho Mtakatifu awe anafanya kazi ndani yako. Nimesema lazima kanisa lirudi, liondoke kwenye maagizo ya kibinadamu. Lazima wewe uijali huduma, na huduma ile ambayo atakusaidia kufanya kazi ni Roho anayekaa ndani yako. Na huyu mtu sio kana kwamba hakupata ushuhuda. Hebu rudi Matendo 20 hapo hapo. Rudi.
Matendo 20.
Rudi hapo hapo. Soma maandiko kuanzia 17.
Biblia inasema
ufike 27.
Matendo 20 kuanzia 17 mpaka 27.
Hebu sikiliza.
Anasema toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso.
Ndio.
Akawaita wazee wa kanisa.
Akawaita wazee wa kanisa.
Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote,
Ndio. Ndio. Jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote.
Nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote.
Nikimtumikia Bwana kwa nini wapendwa?
Kwa unyenyekevu.
Hebu mtumikieni Bwana wako aliyekuita. Asubuhi nimesema usiwe mtumwa wa watu wengine, uwe mtumwa wa Mungu aliyekuita.
Amina.
Mtumikie kwa unyenyekevu
na kwa machozi
na kwa machozi
na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi.
Unafanya mchezo. Majaribu yalimkuta kwa hila gani?
Za Wayahudi.
Wewe utapata shida na wale wanaomjua Mungu, lakini lazima ukae kutetea kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kutetea huduma yako. Amen. Sikiliza.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi.
Tuko pamoja? Usiepuke kwenye kuwafundisha watu neno la Mungu. Waambie neno, usiwaambie vitu vingine, vitu ambavyo liko nje na neno. Nimewaambia hata kama wako maelfu na maelfu, usiandamane nao. Asubuhi nimesema Mungu anahangaika na wale ambao wanakwenda kwenye njia zake. Yesu anawaita ni rafiki zake, ndio hao anaongea nao. Nimesema usikambatane na mkutano mkubwa ambao wanapotoa neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 23 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Unaweza ukaona hapa, usiandamane nao. Nenda atakuwa peke yako, kafe peke yako, na Mungu atakutetea. Haleluya, haleluya. Imefika wakati uitetee huduma ulionayo. Lazima mtu awemo ndani yako aendelee kusema na wewe, hata kama unakutana na wengine wanakuambia habari, unaambia Mungu ameniambia mapema kabla sijafikia unaoniambia. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Lazima Mungu atangulie kusema na wewe, hata kama yanakuja unakuwa na taarifa mapema. Amen. Amen. Mtu wa rohoni ni hatari. Kipindi hiki ambao kipindi kimeharibika, utakayerudi kufanya kazi pamoja na roho utakuwa na vitu vingi visivyo vya kawaida, utakuwa na taarifa hata siku ya kuja Mwokozi. Mimi nakwambia, maana siri za Mungu zina wale wanaomcha. Anasema hawezi kufanya jambo lolote bila kuwaambia wachaji wake. Amen. Amen. Usisome Biblia kama kisuku, vile vinaundika kwako, unaviona vinafanya kazi, unalipata, unalipata. Haleluya, haleluya. Lazima usiwe mtu uliyekufa, uwe mtu uliye hai. Aliye hai ni Mungu wa walio, Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, anaongea na walio hai. Na ndio nimezungumza, ukiwa hai na ukitembea katika roho, anakufua pamoja nawe, pamoja naye, anakwenda kukukalisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Unaanza kuongea na Mungu wako. Haleluya, haleluya. Wewe namna gani bwana? Hebu twende, sikiliza, nimesema mpaka ngapi? Okay, twende.
Anasema na nyumba kwa nyumba,
Nanyu akawa anaendelea na kufanya kazi nyumba kwa nyumba kwa nyumba, anaambiwa na aliye ndani yake.
kwa nyumba,
Ehe.
Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamrudie Mungu,
Akiwashuhudia Wayahudi Wayunani ili wafanyeje?
Wamrudie Mungu.
Wamtubie Mungu. Nasema kwa jina la Yesu Kristo hai, ukiongozwa na Roho, watake wasitake, watakutana na uwezo wa Roho aliyoko ndani yako, anayeongozwa, anakuongoza wewe namna ya kupeleka. Roho hashindani na mwanadamu kamwe, lazima atamueleza mwanadamu yote aliyonayo anayoyafanya usiku na mchana. Wewe yule ni Mungu Bwana.
Ukimkufuru Roho huna msamaha ulimwengu wa sasa na ujao. Mimi nakwambia ni hatari. Roho hata wakikupeleka wapi, nimesema asubuhi, wakikupeleka na wapi na wapi, ukitulia, ukitulia, anakuambia la kufanya. Anaweza akakupa saa hiyo hiyo, lakini Roho hatujampa fursa ndani ya mioyo yetu. Lazima tumpe neema, tumruhusu aanze kufanya kazi ndani ya kanisa la Kristo, ndani ya kanisa la Kristo. Hebu sikiliza. Ehe.
Anasema wamtumie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Wamtumie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Basi sasa angalieni.
Anasemaje?
Basi sasa angalieni.
Basi sasa angalieni.
Katika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni.
Na ameanza safari anakwenda wapi? Lakini amepewa taarifa wapi? Amefanyaje? Kwa hiyo Paulo alikuwa anaambiwa ndani kitu kilicho mbele. Si unaona Agabo? Agabo alikuwa anathibitisha anafungwa miguu na mikono, lakini wakati Paulo alishapewa taarifa kwamba kitu ambacho kiko mbele yake ni kifungo. Sasa kama mimi nimepewa taarifa kana kwamba kilicho mbele yangu ni makofi, alafu unaniandalia makofi, ninasema haleluya, linatimia lile andiko aliyoniambia Mungu ndani, utakuwa unanifungulia milango. Woo! Haleluya, haleluya. Lazima adui ameiba huduma ya Roho ndani ya kanisa. Leo nakwambia imefika wakati wa dakika za hizi ambazo anataka ashushe neema aliyotamka Yoeli, akasema siku za mwisho atamwaga Roho kwa wasichana, kwa wanaume, kwa wazee, kwa watu wote, hata kuwepo wa kumhangaisha mwenzake, make kila taarifa atakuwa nazo. Leo jioni nasema Roho Mtakatifu aanze kutembea, asiwepo wa kumhangaisha mwenzake. Kila mtu awe na msimamo, amsimamie Mungu wake ndani ya moyo wake. Haleluya! Hey! Niko aliye niko, niko aliye niko. Haiwezi kupotea huduma, hawezi kana kwamba ile imani aliyeiacha Yesu ipotee. Wapo wateule ambao wanakwenda kufanya pamoja na Roho, ambao anakwenda kufupisha siku kwa ajili yao, manake dakika zimeisha. Dakika zimeisha, alituambia nabii kana kwamba imefika kipindi cha unyakuo. Sasa kama kimesogea kipindi cha unyakuo, lazima wapatikane watu wa kumtengenezea kanisa Yesu, ambao watakuwa na Roho ndani yao, ambao Roho atasemea ndani yao, ili kanisa lifunikwe na Roho. Nasema kwa jina la Yesu Kristo hai, kanisa, neema ya Roho Mtakatifu ianze kutembea ndani ya kanisa, ndani ya Tanzania. Haleluya, haleluya. Woo! Wewe, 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 Mungu wetu mwema, Mungu wetu ni, Mungu wetu ni. Hebu sikiliza.
Anasema nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
Amefungwa akasema hayajui mambo yatakayomkutwa mbele. Wakati mwingine unaweza ukakuta huzuni, wakati mwingine unakuta taabu ndani ya moyo wako. Shetani usinizungumze, toka kwa jina la Yesu. Huwezi ukaleta taarifa zako katika dua yangu, huwezi kuleta taarifa mbele ya neema ya Roho. Mungu akukemee katika jina la Yesu Kristo hai. Tuko duniani hapa, nimesimama namuona adui yangu anataka kuleta za kuleta, lakini baba yangu yuko karibu nami. Haleluya, haleluya. Unapotumika katika neema ya Roho la kweli, baba yako anakuwa karibu na wewe. Anapokuja adui anamseta kwa upesi chini ya miguu yako, ili uendelee kusema maagizo ya Mungu. Hakuna awezaye kumzuia Masia, hakuna awezaye kumzuia niko aliye niko. Akiamua kufanya anafanya, akiamua kubariki atabariki. Nani amtangue? Nani amzuie? Nani amzuie? Nani amzuie? Chungu kikifinyanga kinaweza kuzuia kana kwamba usiendelee kwenda mbele. Chungu kikiwa mbele uliyokifinyanga kuzuia, unaweza ukakikanyaga kikabomonyoka. Huwezi ukazuia kazi ya Mungu. Yesu akasema ni vigumu kupiga teke mchokoo, utaumia. Haleluya, haleluya. Wewe utaumia. Mwache Mungu ndani ya watoto wake ajiachie namna ya kumwaga yale aliyoyakusudia, ili kanisa likae katika hali ya kumpokea Yesu anapokuja kuchukua kanisa lake.
Make walimtuma Yohana Mbatizaji, alipomtuma kuliandaa kanisa iliokolewe. Sasa amewaandaa watoto wake wa kiume na wa kike kwamba wamtengenezee kanisa lisiyokuwa na makunyanzi. Haliwezi kutengenezwa bila Roho, haliwezi kutengenezwa nje ya neno la Mungu, linatengenezwa make maneno yote haya tunayosoma waliongozwa na Roho, ni pumzi ya Yehova. Amen.
Amina, amina.
Ili kumweka mwanadamu akae vizuri. Hebu twende dogo.
Anasema
Aha.
isipokuwa Roho Mtakatifu kwa mji hunishuhudia akisema, Roho
Isipo nani? Roho Mtakatifu akifanya nini?
kwa mji
Akimshuhudia akisema.
ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Sasa ulifikiri mimi ukianza kunipa shida, nimepewa taarifa mapema kana kwamba hata kama ni fimbo zinanisubiri, hata kama ni kunifukuza kunanisubiri, hata kama jambo lolote linasubiri, kwa sababu amesema sitamaliza miji. Ukimpiga teke chura umeongezea safari, yawezekana unaweza ukaniongezea safari. Haleluya! Hey! Wewe Yesu lazima umkalishe wa kukupa taarifa mapema, anakuambia mapema. Kwa hiyo mtu anapotembea unajua ndio taarifa nilizo nazo. Unatembea anakuambia, unasema hizi ni taarifa nilishapewa jana, taarifa hizi nilipewa juzi. Lazima Roho Mtakatifu akupe taarifa yaliyo mbele yako. Yanapokuja yanakuwa sio mapya, yanakuwa ni makukuu. Kwa hiyo unapoleta tunajua hii ni kukuu. Amen. Amen. Nazungumza habari za Masia, nayo ni baraka hii. Unaelewa, hii ni baraka. Imeanza baraka siku ya leo. Hey! Baraka hiyo hiyo ni baraka. Kama ilikuwa inasikika injili yangu hapa hapa, injili inakwenda kupaa. Haleluya! Hey! Hey! Yule aliyekaa ndani ya kina Paulo, yule yule Roho aliyekaa ndani ya kina Elia, yule yule anayekaa ndani yako. Imefika wakati wa Masia. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anaongea na rafiki zake, Yesu anaongea na wanafunzi wake, Mungu anaongea na wachaji. Wewe kaa uchaji naendelea na neno la Yehova, uone Mungu alivyo. Haleluya, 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 haleluya. Hey! Masia, mfalme mtakatifu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, aendelee kutembea pamoja na wewe.
Amina, amina.
Roho Mtakatifu alianza kumpa taarifa ndani yake. Ehe.
Anasema lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Hebu sikiliza, Roho anaongea naye, anaambia pamoja na haya Roho unayoongea ndani, ninakwambia mimi tayari, mimi niko tayari, mimi nimesulubiwa, nimehesabiwa wakufa kila kuitwapo leo, kila kuitwapo, kila siku natembea, mimi nimehesabiwa wakuuawa kila siku. Wewe asema si hesabu mpaka huduma hii niliyokabidhiwa nisije nikaiharibu, lazima itimie. Make si hesabu maisha haya. Unajua kuna wengine wanahesabu maisha haya ya muda, haya wanayaona, wanayanufaisha. Mimi si hesabu haya, na hesabu ya baadaye ya milele. Siwezi kuhesabu haya ya muda ambayo ninazeeka, ambayo ninakufa, ambayo siku ya kufa ndio hukumu. Wengine hawana taarifa kana kwamba siku ya kufa ndio siku ya hukumu. Anatembea hajui kana kwamba kuna siku ya hukumu. Na siku ya hukumu labda uwe na Yesu aseme nimekuongeza miaka 15. Siku ya hukumu kwako huielewi itakuja baadaye au itakuja jioni, wewe unaendelea tu. Maanake siku ya hukumu ndio siku ya kufa. Hebu jilinde kabla haijafika siku ya hukumu, uwe useme hata iweje, lakini kitu ambacho nakijali ni kitu ambacho kinanipeleka mbinguni, ni kitu ambacho kinaleta baraka za duniani. Manake ukiwa na vitu vya Mungu, ukiwa na ufalme wa Mungu ndani, vingine atakusaidia, atakuongezea na mbinguni unaenda, na hapa unagonga mara mia. Hapa gonga. Wengine wanasema ukisema sana mambo ya rohoni huwezi ukaendelea. Mwe. Jamani, jamani, jamani. Mimi naweza kusema basi mimi niangalieni sasa.
Mwe mnaniangalia mimi nilikotoka, wengine mko hapa hapa, nasema wengine mko hapa hapa, nimetoka na ninyi hapa hapa, mnaniangalia wakina Manema, mnaniangalia nilikotoka. Nawaambiaga mlikuwa mnaninunulia kasuti ka mtumba ka kunyosha ka kunyoka. Nilikuwa nalalia na watoto embe moja moja, kiazi kimoja kimoja. Niliwaambia siku moja katika huduma hii hapa hapa Mbalizi hapa hapa, walinichangia tu mahindi na wenyewe waliiba. Tulikuwa kule na wenyewe walifanyaje? Na wenyewe waliiba. Sasa hapa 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 sasa hivi watu wanapalili wanasema hapa ni kanisa lililofanya nini? Lililolaaniwa. Wakati dampo liko pale, wanakijiji waliweka dampo pale. Nilikuwa nahangaika na zoa na mambwa pale na nahangaika. Baadaye Mungu amenitetea mimi, nimetoa yote yale matakataka, alafu leo we yametoka mpaka walinipa jina, akaambia huyu ni mbishi mzee, huyu anaitwa Bushi. Walinipa na jina la Bushi. Lakini leo mtu akinibabaisha, unanibabisha. Nilipewa na wa mataifa kwamba mimi ni Bushi na ni mbishi mpaka kesho. Siwezi kutoka kwenye maagizo ya Mungu. Ha, siwezi bwana, mimi kwenye maagizo ya Mungu. Tena kama saizi mtu anisumbue kwa katika lipi? Nilikuwa nalalia tu maembe, ninafanya huduma na hubiri hapa. We mama Neema shahidi, nafanya huduma. Nikifanya huduma walikuwepo wajanja, wahuni tena wachawi wanapiga, wananipiga, alafu kesho wanasema tumepiga, lakini huyu mtu tulidhania tumeua, bado yupo. Kipindi kile hawa kina mama shahidi kabisa. Wakati mwingine wakinipiga madhabahuni, wakinipiga niko hoi, nilikuwa natoka nikihubiri hapa, nahubiri niko hoi, nimechoka nyaka, wananibeba kwenye nini? Kwenye kabaiskeli, si unakumbuka? Wananibeba kwenye kabaiskeli kunirudisha nyumbani, niko hoi. Lakini kesho wanasema tumeua. Kesho wanakuta niko barabara, ninasema Yesu ana uwezo wa kufanya, na leo nipo naendelea kuifanya kazi ya Mungu. Sasa leo unibabaishe katika lipi? Ukisema nakufukuza, nasema sawa, ugali ninao, mahindi na mimi nagawa, hela ninazo na mimi nagawa. Ukisema utatembea kwa chini na magari matatu. Sasa sijui nini, ng'ombe ninazo, na kunywa na tumaziwa. Nikiamua kula kuku, kuku wapo. Nikiamua kula mbuzi, kambuzi kapo, naweza nikakachinja.
Amen.
Alafu msemage mtu wa rohoni abarikiwe. Kwa mimi Mungu, mbona Mungu amenibariki? Sasa mtu anitishage katika lipi? Kipindi kile ndio kilikuwa cha kunitisha. Wakati hata tunguo na kwenda kuhubiri nilikuwa na azima tusuti. Leo hii masuti nimeacha hata kuvaa. Sasa unaniambia nini? Ninamuelewa Mungu ninayemhubiri, ninayemsema namuelewa mpaka kwenye vitendo. We bwana we. We bwana we, we bwana we. We bwana we, we bwana we. Sasa hivi Mungu ananiambia ulishage na mkutano we mwenyewe. Na mkutano unalisha. Naweza kulisha kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Sasa mtu anaanza kunibabaisha katika lipi? Oh, haleluya. Maono yangu sasa, maono yangu napiga maono ya kwamba kwa nini wazungu wanatoka mbali wanaweka mikutano wanalisha wenyewe. Na mimi nasema Mungu bariki kazi ya mkono wangu, niendelee kufanya. Ha, ndio anasema wanake kama hajawaona analia. Kwa nini silie kama sijawaona? Lazima nilie. Maana nikisipowaona ni shida. Wanajua nilikowakuta. Nimelea mpaka mmewakaka namna hii. Wewe acha we. We. Lazima nilie. Nipoteze, sitaki hata kumpoteza hata huyu mmoja. We. Hapana we. Hapana. Kwa hiyo lazima unamsikiliza anayeongea ndani yako. Kama hayumo ni shida. Hawa tumejengwa kwa hawa, Mungu alikuwa anaongea ndani yao. Alikuwa anawaonyesha yaliyo mbele. Sasa wewe atakuwa Mungu gani asiwe anakuonyesha? Haleluya! Haleluya! Leo kanisa la Bwana muendelee kubarikiwa, neema ya Bwana iendelee kuwabariki, Yesu endelee kuwatembelea, endelee Endelee kubariki makao yake, ili kazi yake iwe njema. Haleluya! Hey! Wewe Yesu wetu, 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 endelee kuwatunza.
Amina.
We niache. Amen.
Amina, amina.
Amen. Huyu akasema mpaka nitimize ule wito nilio nao. Hebu maliza bwana.
Anasema
Ah. Sasa imeisha. Hebu twende.
Anasema kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliohubiria ufalme wa Mungu.
Na sasa tazameni, Ni alikuwa anafanya kazi gani? Anawahubiria ufalme. Hakuna kuonyeshana vitu vya duniani, lazima tuwaonyeshe ufalme wa Yehova. Lazima muwe na ufalme, lazima muwe na ufalme. Msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye ufalme. Huyu alikuwa kazi aliyokuwa nayo ni kuhubiri ufalme wa Mungu ili majina yenu yaandikwe. Amungu abomba imbombo jakatema milisi. Amen. Hebu twende.
Anasema nikienda huko na huko
Nikienda huko na huko
hamtaniona uso tena.
Hamwezi kuniona uso tena.
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo,
ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote,
sina hatia kwa damu ya awaye mtu wa aina yoyote.
Kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Ndugu, yaani ni uanze kuiepusha kuwahubiria watu neno la Mungu. Wewe kama unaondoka kwenye neno la Mungu ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo. Ukisema nimejengwa kwenye misingi ya mitume, unaangalia kama ni Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni, unaangalia kana kwamba lazima niende kama mitume, lazima niende kama manabii, lazima niende kama Yesu. Unanielewa? Yani maisha yako haya usiyalinde kulikoni kile Mungu alichokiweka ndani yako. Muda umeisha, nitaka niingie kwenye kipindi kingine, lakini kwa dakika 2 nasema fungua Rumi 15:17.
Rumi 15:17 mpaka 19.
Nimesema usiende kinyume na Yesu, usiende kinyume na mitume. Asubuhi nimesema usiwe mtumwa wa watu. Tuko moja?
Amina, amina.
Haya, soma.
Anasema basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu.
Ni sina nina rudia.
Anasema basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu.
Basi Mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Fahari mbele ya nani?
Mbele za
Katika Kristo Yesu. Aha.
Maana sitathubutu kutenda neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu.
Sitathubutu kulifanya jambo lolote ambalo kwa kazi yangu asiyolifanya aliyoko ndani yangu Yesu Kristo. Unajua Yesu sio mfu. Yesu anatembea na watu. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakiwatambua kana kwamba hawana elimu, wakiwatambua kana kwamba hawana maarifa. Wengine nasema kiko wapi kitabu hicho? Matendo 4:13 utasoma pale. Umenielewa? Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakiwaelewa kana kwamba hawana elimu wala maarifa wala kitu gani, wakati anafunguliwa mtu wakatambua hawa watu wana Yesu. Kwa hiyo watu, unapofanya kazi ya Mungu, wao wasiwe wanakuona wewe, waanze kumuona Yesu. Umenielewa?
Amina, amina.
Waanze kumuona Yesu. Na wewe huwezi ukafanya jambo lolote asiyolifanya Kristo kwa kazi yako. Hutathubutu, hutathubutu. Paulo anasemaje? Anawaambia ndugu wenzake, anasema jamani, msifanye jambo lolote, niangalieni mimi.